Wanaweza kunifuatilia mimi katika mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea kipindi murwa, kipindi mbashara, kipindi ambacho kitakachokufanya uweze kugundua baadhi ya mambo ambayo ni very important katika maisha yako. Na leo nimekuja na mada moja tu inayosema mila na desturi. Ila mada yangu kuu pale ndiyo ambayo kuichambua na kuiweka wazi ni kuhusiana na mila. Unaposema mila ni nini? Mila hizi ni sheria pamoja na mambo yote ambayo watu mmejipangia katika jamii husika. Mfano, kuna mila ya kusalimia huku unapiga magoti. Hii mila hususan wanao watu Wasukuma wale wa kanda ya Ziwa. Hawa huifanya hii mila au huifuata hii sheria ambayo mwanamke anapotaka kusalimia ni lazima apige goti chini. Mwanamke anapompa mgeni au mtu mzima maji au chakula ni lazima apige goti. Hebu tuende moja kwa moja katika mambo gani ambayo yanaweza kusababisha kuvuruga ama kuijenga mila yetu, kwa sababu najua kuna watu wengi sana ambao tunaiga modern culture baada ya kupata natural culture ambayo sisi wazee wetu waliokuwa nayo. Sisi tunafuata modern culture ambazo ni culture za kizungu za kutoka huko Ulaya. Sisi ndio tumezivaa sasa vijana, tumekuwa tuko tumejihusisha sana na zenyewe. Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza kuvuruga mila zetu? Jambo la kwanza nitaelezea vitu vichache tu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likavuruga mila zetu likiwemo ni masuala ya utandawazi. Tunaposema utandawazi, hapa tunajumulisha mkusanyiko au mchangamano wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Mtu anatoka Ulaya anakuja Bongo, akitoka Bongo anaenda Ulaya. Kwa watu wanapopishana hivyo ni panaweza kuchangia vile vile kuharibika kwa mila au desturi zetu ambazo tunazo, ambazo tumezilisi kutoka kwa mababu zetu. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha mila ni kwa sababu mila zingine zinakuwa zimeshapitwa na wakati. Unaposema mila zingine zinakuwa zimeshapitwa na wakati, kuna mila ambazo, mfano kuna mila ya kukeketwa. Hiyo ni mila ambayo waliokuwa nayo wazee wetu, ila kwa sasa sisi serikali imeipiga sana hilo vita swala. Hivyo imekuwa ni mila ambayo iliyopita na wakati. Kwa hivyo mila zinaenda zinabadilika kulingana na mazingira ambayo tulionayo kwa sasa. Ni mambo gani ambayo au faida gani ambazo mila zilizo nazo, faida au hasara? Nitataja mbili mbili kwenye faida na pia kwenye hasara. Faida za mila: moja, mila ilikuwa inasaidia kujenga jamii ambayo yenye heshima. Mfano, mila ya Wasukuma, hususan mila ya Wasukuma sana napenda sana kuitolea. Mfano, mwanamke anapotoa maji au anapomkaribisha mtu mzima ni lazima apige goti, au anaposalimia ni lazima apige magoti. Hiyo ni mila ambayo ilikuwa inamuonesha kama ni binti mwenye heshima. Lakini kwa sasa hiyo mila sisi hatuna. Sasa hivi mwanamke anakusalimia huku amesimama, yani ni kama wote wanaume. Mila vile vile ilikuwa inasaidia kutokea kwa mmomonyoko wa maadili. Unaposema mmomonyoko wa maadili, unakuwa unamaanisha ya kuwa mila ilikuwa ina msaada mkubwa sana katika kuzuia umomonyokaji wa maadili. Vile vile mila ina hasara, kwa sababu kuna mila zingine ambazo wanajamii mababu zetu walizokuwa wamejipangia zilikuwa ni mila ambazo ni mbovu, ambazo tungesema tuzifuate mpaka leo tulikuwa tunasababisha matatizo makubwa. Mfano, kuna mila ile ya kulisiana mwanamke. Mfano, kaka yangu mimi amefariki, yule mshemeji yangu mimi ndio ni mlisi. Hiyo ilikuwa ni mila ambayo ni mbaya sana, ambayo kwa kipindi cha sasa kama ingekuwa ni njia mojawapo ya uenezaji wa magonjwa ya HIV na magonjwa ya ngono yote machafu. Hasara nyingine ya mila, mila ilikuwa ina hasara ya ugandamizaji, hususan kwa wanawake. Naposema ugandamizaji wa wanawake, kulikuwa kuna mila ambazo zilikuwa hazimruhusu mwanamke kuchangia au kutoa hoja yake mbele ya mwanaume au mbele ya jamii au maoni yake.
Hizo tu ni baadhi ya faida au na hizo ni baadhi ya faida na hasara ambazo mila zinazo. Vile vile nataka niwakumbushe jamani, Watanzania wenzangu, tuweze kuzifata mila ambazo ni nzuri, sio kufuata mila ambazo ni mbovu, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka leo hii wana zile mila ambazo ni mbovu. Mtu akihisi kitu kidogo tu anafikiria tayari kurogwa, anafikiria mambo fulani. Kwa hiyo hivyo tunatakiwa tuweze kuchukua mila ambazo ni nzuri, ambazo zitakazosaidia ndani ya jamii zetu, ili tuweze kuwalinda vijana wenzetu, vijana kama sisi, tusiweze kuingia katika mmomonyoko wa maadili na ulimwengu wa sasa ulioenda kuelekea mwisho. Ila ninapenda kukuambia ndugu yangu ambaye unaisikiliza au unaangalia video hii, ninaomba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Comment yako ni muhimu sana katika video yangu ili uweze kuniambia, je, unataka tuzungumzie nini? Una maswali gani? Kama una maswali yoyote yale, na kuomba please andika comment yako pale kwenye video hii, na mimi pia vile vile nitakujibu comment yako kulingana na utakavyouliza. Kwa hiyo ninawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana watu wote kwa ujumla, na vile vile napenda kuwaambia jamani, tunatakiwa tuzingatie mila, kwa maana tunakotoka ni karibu sana kuliko tuliko sasa. Tuliko sasa ni mbali sana kuliko tulikotoka. Kwa hiyo mimi nawaambia sana mashabiki zangu tuweze kufuata mila ambazo ni nzuri, na hiki ni kipindi chenu Murwa, kipindi mubashara, kipindi ambacho kinakufanya uwe vizuri, ujihisi vizuri, na mtangazaji wako ni Ashbel, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata video zangu ambazo nitakazokuwa naziupload kila siku. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mtangazaji wako Ashbel Kululinda TV. Asante.